Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Watuambia idha lam takun laka sadaqatun jariya ba'da al-maut fahris ala alla yakuna laka dhanbun jariya ba'da mautik. Mwanadamu hana budi na mawili, ima ni mema, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wenye kutenda mema, au ni mabaya, Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo mabaya. Na mema au mabaya kuna aina mbili. Kuna mema ambayo utajifanyia umri wako ukimalizika na yale mema yamemalizika, na mabaya yako namna hiyo hiyo. Kuna mabaya utayafanya ukisha kuondoka ulimwenguni na yale mabaya nayo yamekatika, wasubiri zile dhambi za wewe ulioyafanya yale mabaya. Na kuna mema ukiyafanya hata wewe ukiondoka, bonus zake wazipata, zaendelea. Wewe wapata mema na wewe huko duniani, na hii ndio yaitwa sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, yani thawabu yenye kuendelea. Mwanadamu Mungu amemjalia, amempa uwezo kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ukiyafanya hata ikiwa wewe huko, thawabu zake zaendelea, wala aksu bil aks. Na kuna mabaya ukiyafanya hata wewe ukiondoka, dhambi zake zaendelea. Nasalullaha salamata wal afia. Mwenye akili siku zote ni yule anayechagua mema ambayo kwamba yataendelea, mema ambayo kwamba hata leo umri wake ukikatika utakuwa ni umri tu umekatika, lakini yale mema hayajakatika. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani, illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, wale watakaokuwa wao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani ambayo kwamba yahitajika, kisha wakafanya mambo ambayo kwamba yasilihi yatakiwa wao wayafanye, hao Mwenyezi Mungu amewekea ni yao wao malipo ambayo kwamba hayatokatika. Na ndiyo kaona katika Uislamu kuna ibada wewe waandikiwa na wewe hata huzifanyi, lakini waandikiwa kama uliofanya. Mfano, umezoea kuswali jamaa ukiweko mjini, ukisafiri ni sehemu hujui misikiti iko wapi, hujui kuna usalama, hujui kuna ujambazi, ukawa utaswali nyumbani, waandikiwa zile zile thawabu za kwenda msikitini na wewe umeswali nyumbani. Subhanallah. Kwa nini? Sababu ulipokuwa sehemu ambayo kwamba wewe waweza kwenda kufanya lile jambo ulikwenda, sasa una udhuru. Yuktabu lilmaridhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yuandikiwa yule mgonjwa, walmusafiri, na yule ambaye yuko safarini, ma kana yaamalani sahihan muqima au muqiman sahiha, yale waliokuwa akiyafanya wakati wewe ulipokuwa na afya yako. Sasa ni mgonjwa. Ulipokuwa mzima ulikenda msikitini kuswali? Ndiyo. Ulipokuwa mzima ulikihudhuria madarasa? Ndiyo. Ulipokuwa msikitini ulikenda katika kuswalia janaeza? Ndiyo. Ulipokuwa msikitini ulikifanya kadhaa na kadhaa? Ndiyo. Sasa mmekuwa mgonjwa, ule ugonjwa haukatishi zile thawabu ambazo ulikifanya wakati wewe ni mzima. Lakini yule ambaye kwamba alikuwa hafanyi wakati wa afya yake, sasa amekuwa mgonjwa, hata akahimiza watu, yeye hapati thawabu ya kuwa alikifanya. Ajabu, huyu ambaye sasa amekuwa mgonjwa, lakini alipokuwa na afya yake alikiyafanya yale mambo, basi Mwenyezi Mungu humwandikia vile vile, na yeye uko kitandani akiswali, na yeye yuwaswali kitandani, lakini yuandikiwa thawabu ya kuwa yeye ameswali jamaa. Subhanallah.
Yuandikiwa thawabu ya yale mambo yote alikuwa akiyafanya. Wewe uko kitandani huwezi tena kusoma Qur'ani, waandikiwa thawabu kama wasoma Qur'ani. Kadhalika ukiwa safarini wapata thawabu ya yale yale uliokuwa ukiyafanya mjini. Mjini ulikuwa na mambo mengi waweza kuyafanya ya kheri, sasa uko safarini huwezi. Kuna miji ukenda huwezi kutoka alfajiri. Hapa kwako alhamdulillah, shukuru, kuna neema. Kwa hiyo wapata thawabu zile zile na wewe huko sehemu ile ile. Sasa hizi ni kwa uhai, bado kuna na ukifa, kuna ibada na amali ambazo kwamba wewe waandikiwa wazifanya na wewe uko kaburini, nazo ni zile sadaqatun jariya alizoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadaka yoyote, kheri yoyote ambayo utaiweka, ile kheri iwe italeta matunda kila siku, au elimu yoyote ambayo kwamba utamuelimisha mwenzako, au itakuwa ni sababu ya kumuelimisha mwenzako. Leo kuna wangapi watamani kusoma dini? Watamani kusoma dini. Nikisema kusoma, mimi nakusudia kusoma masomo ambayo yatakuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Tuulizeni masponsa wanaosponsa watoto wakimaliza skuli ni wengi, lakini ni wapi wanaojitolea kwa kuwasomesha watu dini? Leo kuna watoto wengi wataka kuendeleza kusoma dini, hawana masponsa. Na tatizo wanaosoma dini, huu ndio ukweli, dini haisomwi ila na maskini. Mimi natoa challenge, niletee nyumba 10 za matajiri wa Kimombasa, unaambie hizi nyumba 10 zote zina watoto wao husomea dini. Dini haisomwi ila na maskini. Maskini hawana uwezo wa kuendeleza masomo. Matajiri hawako tayari kusponsa maskini wasome dini, wako tayari wasponse huyu amepata A skuli ili akirudi awe mfanyikazi wake, lakini huyu atakutumikia katika dunia. Huyu ukenda ukamsomesha. Leo kuna watoto wengi na wajua watamani, haswa watoto wa kike. Madrasa ziliyoko boarding za kike zahitaji usimamizi, hazina malipo, wanaotaka kusoma hawawezi, wenye kuwadhamini hakuna. Huyu ukimsomesha atakufaa akhira, hakufai duniani tu, atakufaa akhira. Lakini la, sisi tuangalia mtazamo wa hapa, namna gani mimi nitanufaika nini huyu nikimsomesha. Au ilmin yuntafa'u bihi, elimu yoyote ambayo kwamba italeta manufaa. Leo ni wangapi tumewasomesha, elimu zao zimekuwa ni madhara kwetu sisi. Kwa hiyo tafuta ni elimu gani ambayo kwamba wewe utampa mwenzako itakuwa ni manufaa wewe huko duniani, lakini wanufaika na elimu kama ile. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto umfanye awe mwema, sawa wewe ni wako au mtoto wa mwenzako, ukimfundisha mema atakuja kuombee baada ya kufa. Sasa ikiwa wewe huna sadaka ya kuendelea baada ya kufa, basi hakikisha usiwe na dhambi za kuendelea baada ya kufa. Wengine masikitiko, wameasisi mambo ya madhambi, wao wako kaburini bado na leo dhambi za wafikia. Nasalullaha salamata wal afia. Usianzishe maskani ambayo kwamba itakai ya kusengenya watu, itakai ya kuvuta bangi, itakai ya kuvuta unga, usianzishe grupu la kunyanyasa watu, usifundishe watu njia za kuiba. Wewe huibi, lakini za kufikishia dhambi za kuiba, kwa sababu wewe ndio uliowafundisha watu njia za kuiba. Usiwafundishe watu njia za kutongoza, usifundishe watu njia za haramu. Sadaqatun jariya zaingia pande zote mbili. Ikiwa ni kheri ni sadaka, tuambia yaendelea, na ikiwa ni shari, nasalullah salamata wal afya. Wewe bwana, ukitaka kufanya jambo kadhaa, ukitaka kugrab ardhi, ukitaka kumtongoza mwanamke, ukitaka kumnyanyasa mtu, ukitaka kufanya dili fulani na dili lenyewe ni haramu, haramu kwa Mungu. Sisi tukizungumzia haramu tutazungumza haramu, alhalalu ma halala Allah ila yaumil qiyama walharamu ma harrama Allahu ila yaumil qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia halali ni aliyohalalisha Mwenyezi Mungu mpaka kiyama itabaki ni halali, na haramu itabaki ni haramu aliyoharamisha Mwenyezi Mungu mpaka kiyama. Haramu zilizoharamishwa na maseneta, wabunge, sijui nani, hii haisabiwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali za kitwaghuti, hii haisabiwi.
Una dili yako, umeileta gari hukuilipia ushuru itakiwapo, hii wewe na serikali, hii si wewe na Mungu. Lakini haramu ile aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, hakikisha usiwe na mkono katika haramu kama hiyo. Wewe ukafa leo na hukutaka toba na haramu kama ile, na mwenzako nao afundisha wenzake namna ya kufanya haramu. Wewe uko kaburini na madhambi ya kufikia. Nasallallahu salamata wal afia. Hakikisha kuwa ni mwenye kubuni mazuri ili yakufikie yale mazuri, na wewe huyafanyi kamwe, wayafanyao ni wengine, lakini sababu ya kuyafanya yale ilikuwa ni wewe. Usiwe ni sababu ya watu kufanya mabaya ikawa wewe ya kufikia mabaya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha khalaqa alkhaira wa khalaqa lilkhairi miftahan wa khalaqa sharra wa khalaqa lilsharri miftahan fatuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lisharri. Mwenyezi Mungu aliumba khairi na khairi akaiumbia mifunguo. Kuna watu ni funguo za khairi, na akaumba shari na shari akaiumbia mifunguo. Asema tuba, furaha na kukongowewa na kupewa congratulation ni yule ambaye kwamba atakuwa miftahan lilkhairi, ni ufunguo wa kila jambo la khairi, mighlaqan lishari, itakuwa ni kufuli ya kila jambo la shari. Ikiwa jambo la shari, la, mimi sitaki, mimi simo, mimi sikubali, sitaki unishirikishe wala sitaki unielezee. Yeye katika mambo ya kheri yuwashajiisha, yuwakuhimiza, yuwakushawishi, yuwakuelekeza. Huyu Mtume swalla sallam asema wakupewa congratulation. Mbaya ni ule ambaye kwamba yeye atakuwa akifunga milango ya kheri, akifungulia watu milango ya shari. Kila mmoja ajitazame, je, wewe ni ufunguo gani katika hizi funguo mbili? Umejiwekea sadaka gani? Sadaka ya kheri ikufikie baada ya kufa au sadaka ya shari ikufikie baada ya kufa? Mwenyezi Mungu atujalie ni